Fahamu kubadilisha staili katika ngono huchochea ngono kupendeza ama tendo la ndoa kuvutia sana. Nataka nikwambie kitu kimoja. Kama unafanya raundi tatu zote kifo cha mende, wewe sema umepigwa kitu kizito. Ili uweze kunogesha tendo la ndoa, inatakiwa ujifunze staili na ubadilishe staili. Unapokuwa unabadilisha staili, kwanza unarefusha goli lako linakuwa refu kwa sababu friction haiongezeki. Kwa mfano, ukifanya staili ya kifo cha mende ukaja ukabadilisha ukaenda staili nyingine labda ya back ride, una ile friction inakuwa inafanyaje, inaenda inapungua, ama wewe ukapumzika, mwenzako akaanza kujiapply pale, ile friction, yani ule msuguano wa uume na uke unapungua, inakusaidia kurefusha tendo, lakini pia inakusaidia wewe usichubuke, kwa sababu unavyotumia staili moja kwa muda mrefu unakuwa ile misuli ya uke inachemka katika lile eneo na kusababisha unaweza kupata michubuko na mwenzako akapata.